Kama ndio umefika katika chaneli yetu, fanya kitendo cha ungwana kwa kusubscribe kwenye button iliyoko kulia chini ya video hii iliyo na maandishi ya subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa moja ya watu wa mwanzoni kabisa watakaokuwa wanapata habari zetu punde tunapoziposti. Katika kombe la dunia la mwaka 2022 linaloendelea kufanyika huko Qatar, kumeibuka mambo mengi sana ambayo mengine yanafurahisha na mengine yanasikitisha. Yote hayo ikiwa ni sehemu ya mashabiki kutoka nchi mbalimbali kuja kushangilia timu zao za taifa. Katika hali ambayo imeibua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya mambo yanayoendelea kufanyika huko nchini Qatar ni pamoja na mwanadada anayefahamika kwa jina la Knoll Doll ambaye anatokea huko nchini Croatia, yani Croatia, ambaye amejizolea umaarufu kutokana na mavazi anayoyavaa yasiyo na maadili, hasa ukizingatia Qatar ni nchi ambayo inaendeshwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Katika namna tofauti utamuona mwanadada huyo akiwa amevaa sketi fupi, yani kimini, huku akirandalanda uwanjani, jambo ambalo limezua gumzo kutokana na mambo ambayo anayafanya ni kinyume na utamaduni wa nchi ya Qatar ambako kombe la dunia la mwaka 2022 linafanyika. Kabla ya kombe la dunia la Qatar, serikali ya nchi hiyo ilitangaza kuwa watu wanaotakiwa kufika katika taifa hilo inabidi waje kinidhamu na kuzingatia utamaduni wa taifa hilo, ikiwa ni pamoja na kuepuka kufanya vitendo vinavyoenda kinyume na misingi ya imani ya dini ya Kiislamu ambayo moja kati ya dini kubwa inayoaminiwa katika taifa la Qatar, ikiwa ni pamoja na kuacha ndoa za jinsia moja au kuvaa mavazi yasiyo na stara. Lakini hata hivyo, mwanadada huyo ambaye ameonekana akifanya hivyo katika taifa la Qatar ambapo kombe la dunia linaendelea kufanyika, amejipatia wafuasi wengi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambapo ndani ya siku chache amefikisha wafuasi zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo amezua gumzo ya namna yake. Wadau mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakifanya hivyo kupiga naye picha, lakini japo serikali ya Qatar imempa onyo ya mwisho kuacha kufanya hivyo. Sasa kinachoshangaza ni kuwa mrembo huyu Knoll Doll kutoka nchini Croatia aliibuka na staili hii ya mavazi yasiyo na stara. Ujasiri ameutoa wapi? Hilo swali unaweza ukajiuliza sana, ukizingatia serikali ya Qatar ni moja kati ya serikali ambayo inasisitiza katika kuheshimu misingi ya dini ya Kiislamu. Sasa misingi hii ameitoa wapi? Basi kwenye mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari vikubwa na mwandishi mkubwa ambaye anaitwa Piers Morgan ameweza kuzungumza na mwanadada huyo, na mwisho wa video hii nitaweza kukuonyesha alichokijibu, ikiwa ni pamoja na kusema kwamba anaheshimu tamaduni za watu na amefanya hivyo kwa kuwa anaona hata watu wenyewe wa Qatar wamekuwa wakimuunga mkono na kumwomba apige naye picha. Kwa hiyo ataendelea kuheshimu tamaduni ya Qatar, lakini pia hatosita kufanya hivyo, kwani ni moja kati ya sehemu ambayo anayoamini itamsaidia. Tazama video hiyo mpaka mwisho, utaona akijibu wakati alipokuwa akizungumza na mwandishi maarufu sana duniani Piers Morgan.
Is that why shouldn't you be allowed to wear what you want to wear when you're in Qatar?
I respect every country where I'm coming, and I asked about the rules here, and locals confirmed me that I can dress as usually, because for the World Cup they are making an exceptions, and they will allow us to wear on the way how we are wearing it in usually. I didn't have any bad reaction. As I told you, Qatari people, Arabic people coming to me to do photos with me, even very